Tena TV.
Naam, naitwa Isaac Kyando, natokea Tena TV. Leo tuko na Bless Kinyambe, anafahamika kwa jina hilo, lakini majina mengine anaweza akajitambulisha yeye mwenyewe tukamfahamu kwa undani zaidi. Habari ya muda huu?
Salama tu, sababu namshukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa tu tuendelea vizuri.
Naam. Vipi mambo yanakwendaje?
Kikweli tunamshukuru Mungu, kikubwa ni dua tu, tuwazima tu, hilo peke yake tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna clip bwana ambayo inatembea mitandaoni ambayo inakuonyesha ni namna gani ambavyo ulikuwa unaigiza na kuna moto ukatokea. Ni nini zaidi kilichojitokeza zaidi, labda tuweze kufahamu na Watanzania waweze kufahamu ni nini kilifanyika, maana kuna wengine wanajadili tofauti tofauti, lakini wewe leo tuko pamoja na wewe, unaweza ukatusaidia nini kilikuwa kinafanyika mahali pale.
Pale tulikuwa ni eneo la location ambalo tayari tulikuwa tunashuti filamu yetu, lakini ile ni moja kati ya sini ambayo mimi nilikuwa naiogopa mapema, kwa sababu zile sini zilikuwa zimeshaandikwa. Kwa kuna matukio kama matatu ambayo yalikuwa yameandikwa ambayo nilisema kwamba da, nikamwambia kameramani kwamba da, kwa nini tusicheat, tutafute njia nyingine ya kuweza kulipoteza ile tukio. Lakini akasema katika sini ambazo ni ngumu, hii ni nzuri ambayo ukiicheza inaweza kukufanya ukaonekana vizuri. Yaani akiwa anamaanisha kwamba wabongo wengi au sisi wa Tanzania tumezoea kufanya filamu ambazo ni nyepesi. Hadi movie huwa hatufanyi zile movie ngumu. Kwa hiyo nilifikiria wakati tunaendelea kushuti filamu ikafika hiyo sini. Kwa kiukweli ile sini iliweka ikawa ya mwisho. Ilipofika wakati wa kwanza kuishuti ile sini, nikajaribu kukaa na kameramani pembeni kwamba da, kulingana na hali yetu jinsi ilivyo wa Tanzania hatuna vifaa. Unafikiri hii sisi tunafanyaje? Na mimi napenda mara nyingi kufanya kitu chenye uhalisia. Kama ambavyo tumeshachoka na Watanzania wengi wanavyotukana mashabiki kama Bongo Movie, movie zao hazina uhalisia, hazifanyi vizuri, ni mbaya, tuangalie za nje. Na kweli matusi yale napokea kama sehemu ya changamoto ya maisha yangu. Mara nyingi naangalia picha za nje, filamu za nje, wanafanyaje behind the scene. Nimegundua wao kuna baadhi ya vitu wanafanya vitu vyenye uhalisia kwanza, alafu vingine vinatumika kwenye blue screen, yani effect. Kwa hiyo nikamwambia director wangu kwamba tunafanyaje hii scene. Akasema sasa mimi nakusikiza wewe. Nikasema mimi kwa kuwa sanaa naipenda afu nimeamua kuitumikia na inaniheshimisha na mimi nataka niheshimishe, nirudishe sanaa yetu kwenye ramani na heshima yake kama muziki ulivyorudi kwenye ramani, najitoa sadaka kufanya hii scene. Wengi wajua ni masiala na wengi wajua ni utani. Nikavaa nguo zangu ambazo zinanihusu scene, nikaipitia tena kusoma vizuri kiumakini. Wakati huo nikawa nimemwandaa yule binti ambaye anaitwa Lisa ambaye ndiye acheze hiyo scene. Kwa kabla ya kucheza hiyo scene, naye pia nadhani alikuwa anaona kama ni masiala tu, jambo ambalo labda itapigwa shoti tu, shoti tu mambo. Unajua wabongo tumezoea fanya kama unamwagia mafuta inapigwa kati. Fanya kama unawasha kati, afu aenda kutengeneza kwenye blue screen. Nikamwambia binti, bwana hii kitu nafanya live. Utanimwagia. Nikaanza kumuelewesha kabisa pale pale kwamba baada ya kuongea maneno haya, ukimaliza neno la mwisho utanimwagia mwili mzima, utachukua kiberiti utawasha, afu utaondoka. Umeona? Kwa kuwa nilijua kabisa kwamba tayari kuna watu nimeshawaandaa kwamba tayari watakuwa na mablanketi labda kunizimia, maji, fire extinguisher, hizi vitu gani hivi, labda watakuwa wamejiandaa vitu kwamba jinsi niweze kukabiliana na ule moto endapo kama ukizidi. Kwa hiyo sio kwamba labda ni kitu ambacho labda kimetengenezwa, ni kitu ambacho kwa halisi. Ndio maana ukiangalia clip imeshutiwa live. Wakati tunashoot tukio, jamaa akasema naomba mimi nishoot clip ya simu iwe kumbukumbu, kwa sababu ilishirikisha wasanii toka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo huyo Lisa ambaye ni binti alicheza, wakati jamaa hicho kifanya, kamera akasema bwana, sasa tunachofanya tuwe makini wote mnaoshoot hiyo scene. Na iwasha kamera furu. Hiyo furu sitopiga shot kwa sababu kitu kishafanyika mara moja hakiwezi kurudiwa yeye. Akawa ameitiga kamera yake vizuri. Akatuambia bwana, mko tayari? Tukasema tuko tayari. Na nyinyi mnaocheza majambazi mpo tayari? Tupo tayari. Na wewe jamaa uko tayari? Sikuitikia kwa haraka kwanza. Nilikaa kama sekunde kadhaa, bwana tuambie uko tayari? Baadaye nikasema nipo tayari, nilegezeni kamba. Akamwambia sasa utalegezaje kamba kwa sababu kwenye kamera ukiangalia furu inaonyesha kabisa kwamba hizo kamba zimefungwa au hazijafungwa. Nikasema okay sawa nifunge. Wakanifunga miguu na mikono nyuma. Hasa hapo nikawa namshirikisha Mwenyezi Mungu wangu. Unajua katika kitu chochote unapotaka kufanya lazima kwanza muombe Mwenyezi Mungu wako. Ila kila mtu ana Mungu wake, lakini namwamini Mungu aliyeumba mbingu na dunia na ardhi ambaye ametumba na sisi mpaka tunapumua. Nikasema Mungu naomba niwezeshe kwenye hichi kitu kwa sababu toka nimeanza sanaa 2003 mpaka leo sifahamiki. Naomba kupitia hiki kitu Watanzania waone uhalisia wa movie kwa sababu unajua hata kipindi cha Bwana Yesu wa Kristo anaelewa kwamba iliahidiwa kuna mtu atakuja kuzaliwa atakuwa mkombozi wa watu wote. Kwa pengine hata mimi kuchelewa kwangu kulikuwa kuja kukomboa sanaa yangu, sanaa ya Tanzania kwa miaka hii. Nikasema bwana tufanye hichi kitu. Basi wakati inaanza kuchezea hiyo scene, nikawa namwangalia binti usoni kwamba anaigiza, je, atafanya hichi kitu dada? Nashukuru Mungu kidogo naye akawa na roho ngumu kidogo.
Kwa sababu pia katika kushuti kwake alikuwa ananiogopa, kwa sababu mimi ni mkali sana endapo kama nafanya kitu chenye uhalisia. Kwa kuwa ananiogopa ana focus, sometimes nikampiga mimi hadi msanii location. Kabisa nampiga. Kama anafanya kitu cha utani wakati mimi nataka kitu chenye serious ambacho nimezamilia kupeleka kwenye jamii ujumbe. Kwa kana anaogopa. Kwa hiyo maana ile hata sini alilazimishwa kucheza. Sio mbali hiari, ile ni kama alilazimishwa kabisa, ukimwangalia usoni hivi alilazimishwa. Kwa hiyo nikamwambia hebu shoot hichi kitu. Na ukiangalia clip ile mwishoni kuna matusi mpaka nimetukana. Nikiwa namaanisha kwamba yule binti ajikaze, nilikuwa matusi mazito sana. Na kuna baadhi wakawa wameposti na matusi hivyo hivyo, wengine wakawa wamekata hivyo. Lakini kumaanisha kwamba binti kwamba ile sini ajikaze tu inaenda kufanyika kitu. Pasipo na njia Mungu atafanya njia. Basi sini kaanza, binti akaongea, akaanza kunimwagia mafuta. Baada ya kunimwagia mafuta, akachukua begi yake, akachukua kiberiti, akawasha.
Kufa. Sihitaji madhara wewe. Kufa.
Ngoma hiyo tayari.
Hey, we, maji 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 maji. Maji je. We.
Wote mmeferi, wote mmeferi.
Shit.
Yaani wote mmeferi. Ilipowashwa ile njiti, tunasemaga kwamba sijui ikawaje, njiti ile haikuzimika. Ilienda moja kwa moja ikawasha, kanitupia kwenye nguo, kwenye mwili. Moto ukaanza kuwaka taratibu. Sasa wakati unaendelea kuwaka, tayari majambaza kama toka kwenye ile mood ya sini tena. Binti moja pembeni ukimwangalia akaanza kulia, anasogea ukutani ambapo hamna njia tena. Jamaa akanajiandaa jinsi ya kukimbia, binti akakimbia. Kwa pale nikabakia mimi na jamaa mmoja ambaye mchezaji kama jambazi, naye anataka jinsi ya kukimbia. Sasa wakati moto unazidi, nikaanza kupiga kelele kwamba nahitaji nini? Msaada sasa. Sasa wakati unapambana nini na kamba, na huko wakati tena hewa inapita na moshi na ni moto unafanya nini? Sasa nikitegemea na mandevu hayo kwamba da ukishika tu hapo uchebe hizi.
Kwa hiyo wakati unaomba msaada, ulikuwa unaomba msaada ukiwa katika hali ya kuigiza au ulikuwa unaomba msaada ukiwa katika hali ya kushindwa, umeshaona sasa tumeshafika mahali nimeshindwa na kwenda kuungua, au uliomba msaada katika hali ya maigizo ili muweze kuchezesha ile sini vizuri?
Pale hamna maigizo, ndio kama nilivyoongea, huwezi kufanya maigizo wakati moto unawaka. Pale nilikuwa naomba msaada halisi kwa watu yeyote ambaye atajitokeza kuweza kunisaidia, kwa sababu tayari najifungua kamba. Nina kamba kumbuka za miguuni, nina kamba za mikononi. Kwa hiyo napambana kuomba msaada huku moto unazidi kufanya nini? Kuwaka. Kwa hiyo nikaja nikafanikiwa kutoa kamba hizi. Sasa nikawaza nianze kufungua miguu, moto na usoni. Nikawa ngoja nipambane na shati kwanza. Tukio zuri, kameramani amevaa kidogo ujasiri, kakimbia na ile tunaita blue screen, kitambaa. Akawa anakimbia kuja kuniokoa, kunifunika. Wakati anakuja kunifunika, wakawa wamegongana idea na watu. Kuna watu wakawa wanakuja na maji. Ile maji wanavyoita maji kumwagia, unajua moto na maji vitu tofauti. Ndio akauongeza moto. Kwa mfano nini? Ndio kupambana pale kuja kutoa. Baada ya kuja kutoa, tayari kuna hasara zilikuwa zimeshatokea pale. Kwa sababu kila mtu alikuwa anakimbia jinsi ya kuweza kunisaidia pale. Kamera ikadondoka chini, tulikuwa tunashutia pale kuna mawe. Lens zikajipiga pale, kamera ikavunjika, afu kamera ikamwagiwa maji. Kwa sababu wanavyomwaga maji watu kwa angalia, unajua hii ni ajali. Wakawa wanamwaga maji, katika kumwaga akamwagia na kamera maji. Kwa kamera ikawa imemwagiwa maji na shooting ikaishia hapo hapo. Kwa mpaka ninavyoongea filamu haijaisha, kwa sababu tayari vyombo vya vifaa vimefani vimeshaharibika. Na mimi wakati huo akili haikuwa sawa tena. Kuanzia hapo sikuweza kurudia tena kucheza, na nikaa nimetulia kama lisali moja hivi. Cameraman akafunga vifaa vichache ambavyo vimepona, akawa ongei chochote, madirector akawa ongei chochote, wasanii wote wakawa wanaumwa, wengine wanalia, wengine wakawa wameanza kufunga mabegi kuondoka eneo location kwamba da tumepona Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii swali ingetufunga. Umeona? Lakini hata nikawa nawapa moyo kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata clip wakati tunataka tui preview kwamba tuchukue kadi tuweke kwenye laptop kwa sababu ndio imepona. Ile tukio liliwashangaza hata majirani na watu walikuwa karibu pale. Kikweli waliogopa, na mpaka leo ninavyoongea wanazungumzia hicho kitu kwamba siku nyingine msirudie kufanya kitu kama hicho. Hata kama ni njaa ya pesa au mna shida ya kutoboa kimaisha au kufahamika, msije mkajaribu. Ni kitu ambacho kinahatarisha uhai, kwa sababu watu wanakimbia moto. Kwa nini mnachezea moto?
Unafikiri au majirani kukuonya kwamba msije kurudia hicho kitu, unafikiri kitakwenda kukatisha zile jitihada zako za kupambana ili uweze kutoka katika hali ya kuwa msanii mkubwa, au unafikiri nini kifanyike? Labda
Kiukweli kwa mara ya kwanza nilipoiona hiyo clip imepostiwa, kwanza nilichukulia masiala. Mwanzoni nilichukulia masiala tu, haikuweza kuniasi chochote. Lakini ilipofika mida ya jioni, wakati ilikuwa imepostiwa ile jioni, ilikuwa imepostiwa mida ya jioni, usiku na mtu akanipigia simu. Kidogo ametangulia jina kubwa kidogo, ni msanii mkubwa. We dogo vipi, poa? Mi fulani. Umeshanijua? Akajitambulisha.
unaweza kumtaja?
Unajua sababu unajua mtu mwingine bila ridhaa kuzungumzia kwenye masuala kama haya, mwingine anaweza kaa hajapenda, kwamba pengine labda kupitia jina langu anataka kuchukua kitu fulani jina, lakini kumbe mimi wala sio kiki kitu. Kwa jina lake sitaweza kumtaja. Akaniambia bwana, naomba ingia kwa mkubwa, kwa nani, kwa udada Maimasa. Ingia kwa Maimasa mara moja, huyu msanii wa Bongo Movie. Nikaingia kwa Maimasa, nikakuta view wengi, comment kibao, nikazipitia zile comment kwanza, zikaniharibu kisaikolojia kwanza. Kwanza nilishtuka kwamba da, kwa jinsi alivyoandika hii caption udada inaweza kaniletea matatizo, kwa sababu tayari serikali itaona hichi kitu. Na kwa nini anahatarisha maisha ya watu? Na pale ni eneo ambalo kuna nyumba za watu. Je, anaweza kasababisha madhara, akachoma hata nyumba au mambo mengineyo. Nataka nimpigie kameramani, akaniambia na mimi nimeona, ila naogopa, kwa nini tusimpigie dada kwamba afute hivyo vitu afu tuachane? Nikasema sasa watu washaidaka hiyo. Washaidaka, tuachane, tuangalie nini kinachofuata. Kwa hiyo tuko tayari. Tushajitoa mwanga kufanya kitu, acha tufanye. Tumekaa dakika chache, nashangaa tena mtu ananipigia tena simu, bwana nenda kwa Mkubwa Fella, kwa bosi wake Diamond. Nenda kwa Mkubwa Fella naikuta, nenda kwa Juma Lokole naikuta, nenda kwa Udaku, nenda kwa Shilawadu, kwa Kwisa naikuta. Nikaona sasa kitu mbona kinasambaa kwa kasi, afu wanao post ni mastaa tu watupu. Wana comment kina Wolper, kina Wolper, kina Shetta, wasanii mbalimbali wanapitia vile vitu wanacheka kwamba mtafutaji mpeni neno lolote ambavyo anafanya vitu kama hivi katika Bongo Movie kuirudisha. Baadaye nikasema anyway, ni muombe Mwenyezi Mungu tu anifunge mkanda, kwa sababu hichi kitu sikupenda kitokee location na sikupenda hichi kitu kionekane kabisa. Lakini kwa sababu kimeshaonekana, acha tu jamii waone kwamba mzalendo alikuweje. Kwa sababu tunaozungumzia hapa sisi kuogopa, kwa sababu tumeona wazalendo wengi wanakufa na wanazungumzia wanaacha historia. Hakuna kitu kizuri kama tukiga hata wenzetu wazungu. Wazungu wenzetu wanatamani kufa kwenye historia, lakini kuwaletea kizazi kinachofuata wajifunze kupitia wao. Hata leo mzungu kimwambia naye kuna simba imetoka hapa, inabidi mkimbie, yeye ndo anaenda kuishoot ile simba. Ikimrarua mnabaki na kopi yake yenyewe inabaki kuwa mafunzo kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi haijaniasi chochote, afu naona kama sawa tu. Yeah. Ila kikubwa zaidi ambacho naomba kupitia hiyo sasa, kupitia hiyo trending ya hiyo kitu wanaoiangalia hiyo clip, baada tu kuniposti wapate kunufaika wao kupitia views, sijui comment, wanitafute pia wanipe msaada kwamba sasa mdogo wangu, lengo lako unataka nini? Kwa sababu tumekuona unafanya kitu ambacho ni kigumu, tukusaidie. Sio tukubaki kucheka au kunikandia au kuniziaki au kunijoki. Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu hawezi kufurahia pia. Kwa sababu hata mwenyewe pia naumia. Sijapenda kufanya kile kitu. Kama serikali ingekuwa imewekeza kwenye masuala ya tasnia yetu ya sanaa, pengine ningekuwa na vifaa vyote vipo, ningekuwa na fire extinguisher pale, ningekuwa na mafuta ambayo yanafanya moto ushindwe kufika haraka, ningekuwa na manguo ya kuvaa feki, pia tungekuwa na surgery za midoli ambayo inafanana na mimi. Unajua wenzetu wanakuwa na, kwa mfano kama mimi hapa natokea ni short nafuata niungue, wanakuwa na mdoli anayefanana na mimi. Mwanzoni nacheza mimi kabisa, mwisho wa siku ni kuunguza naunguza mdoli anayefanana na mimi. Lakini serikali haijawekeza kwa mwekeza kwenye mambo mengine, maana tasnia yetu ya sanaa ya Tanzania hawajaijali kabisa. Kwa hiyo endapo kama waziri wa michezo na habari anasikiliza hichi kitu, ajaribu kufikiria kwa upande mwingine kwamba Tanzania tunahitaji tuendelee, wasanii wa Tanzania tunahitaji tusaidiwe baadhi ya vifaa na eneo la kufanyia shooting. Kikweli tunafanya mazingira ambayo ni magumu sana. Mazingira yetu si wasanii magumu sana. Na watu wengine nafika kipindi wanaona kama clip labda ni kiki. Kifo kile. Kile ni kifo kabisa. Kifo. Yaani ile ni kifo kabisa. Yaani sidhani hata kama hata hivi jana yenyewe mamangu ameiona ile clip hajapendezewa kabisa. Hajapendezewa. Yaani hata maneno hajaniambia hajapendezewa. Mimi tu sijapendezewa basi. Napenda ufanye kitu lakini sijapendezewa kabisa. Yaani familia yangu pia wamechukia sana, hajapenda. Kwa sasa nikasema sasa mama, kama nyie mmechukia, familia yangu mmechukia, nani wa kunisaidia? Kwa sababu pesa hatuna, mazingira tunayoishi ni magumu pia, kimaisha halisia tu. Tunajitengeneza tu hivi mradi tuwe na muonekano wa kisanii tuwe tofauti tu, lakini maisha yetu kiukweli ni magumu sana. Sasa zingine hata wasanii nguo tunaazima, tusitudanganye. Sawa, lakini yote ni kwa sababu tuonyeshe uhalisia wa kitu fulani. Lakini mwisho wa siku tunahitaji msaada sana kutoka kwa wao pia mashabiki ambao pia wana comment, na hao pia watu wadau wawekeze kwenye tasnia, hata pia wawekeze kwangu, itakuwa jambo la hekima, kwa sababu mimi sina manager, sina mkurugenzi, nafanya mwenyewe katika mazingira magumu. Ndio maana baadhi ya vitu nafanya vitu vyenye uhalisia vyenye kutuumiza.
Watu wengi wanazungumzia kwenye comments zao pale, wanakuzungumzia kwamba uliungua, wengine wanasema hapana kuungua. Sasa unaweza ukawahakikishia uko katika hali gani, japokuwa wanakuona unazungumza, lakini huenda labda unazungumza ukiwa katika majeraha umeyaficha, lakini wao wangelipenda waweze kujua kutoka kwako kwamba kweli uliungua au ilikuwaje.
Kiuhalisia kabisa, yaani nazungumzia kitu chenye uhalisia, sijapata majeraha yoyote.
Yaani sijapata, yaani kwamba hata nikifungua ili tumbo hili hapa, nadhani siwezi kuficha sababu wasanii sio waoga. Tumbo langu ni hili hapa. Hata kama kameraman akilisogea kilishuti, lina afya njema kabisa, sina dosari yoyote. Nimefanya hivi makusudi kwa sababu watu wache kusema itakuwa najikaza tu dogo, sijaungua. Kwa nini sijaungua? Kwa sababu hii michezo kabla ya kuingia kufanya shooting nishaifanya mazoezi muda mrefu. Kwa sababu kwenye uigizaji sijaanzia kwenye uigizaji tu, nilianza kucheza ngoma za asili nikiwa chini ya kundi la Umoja Star ambalo kiongozi wangu anaitwa Mwanawane, alikuwa anacheza mziki wa asili. Tulikuwa tunatumia nyoka na moto. Kwa hiyo tukitwa kwenye sherehe tunaanza kucheza kwanza na moto kama umetoa bei rahisi, lakini baadaye kama umetoa hela kubwa tunacheza na nyoka. Kwa hiyo mafunzo nilianza muda mrefu kucheza na moto, kujiunguza, kuchezea chezea moto. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni jambo rahisi, japo ilikuwa ni kwamba itakavyotokea whatever you are, sielewi chochote. Ila mambo ya moto nilikuwa najua jinsi ya kujibalance vizuri kabisa. Na sijaungua, sijapata madhara yote, wala hakuna chochote kwenye mwili wangu, wala sina kovu wala dosari yoyote. Niko vizuri kabisa.
Masuala haya ya usanii yalianza ukiwa katika umri gani?
Mimi kwenye masuala ya sanaa kwanza kuigiza nilianza kuigiza pindi nilipokuwa mamangu ni mjamzito kwanza. Ndio nilianza kuigiza. Kwa sababu ili wajue kwamba mimi nilikuwa ni mwigizaji na niko vizuri, baba alikuwa anamwangalia mama, akimwona mtoto wake anacheza tumboni basi anajua huyo ni kijana ambaye yupo anakuja. Kwa nianza maigizo kumpiga mama teke tumboni. Baada hapo miezi 9 ilipofika nikaenda kuzaliwa. Nilipoenda kuzaliwa ili kuhakikisha kwamba bado naendelea kuishi. Kwanza sifa ya msanii ni sauti. Nilipozaliwa manesi wakamchukua mtoto wakamminya kidogo. Hivyo sikia amelia wakajua basi mtoto anatoa sauti. Kwa kumbe anaweza akaongea. Kwa sanaa yangu ilianzia pale nilipoanza kumuita mama, baba, umekuja, naomba hichi. Nilipoanza kuongea hatua na baadaye kuanza kujitambua. Kwa sanaa yangu nianza toka nikiwa na mwaka 0 mpaka sasa hivi. Ila rasmi kuigiza nimeanza 2006. 2006 ambapo nakumbuka filamu yangu ya kwanza nimefanya na marehemu sasa hivi King Majuto. Inaitwa Ajabu ya Katrina. Iko hata YouTube. Nimefanya King Majuto, ilikuwa chini ya jamaa anaitwa Elia Danieli. Sasa hivi yuko kwenye Siza Familia huko. Ndio ambaye tulikuwa tumefanya naye hiyo filamu. Ndio filamu yangu ya kwanza kufanya kabisa 2006. Baada ya hapo nimefanya filamu ziko zaidi ya 10. Hazijulikani kwa sababu kile anachokifanya wanasema hichi hakina uhalisia. Kile anachokifanya hakina uhalisia. Nimetengeneza chenye uhalisia tukisupport sisi.
Kazi kwenu viongozi wa serikali. Bashungwa, unamsikia Blessy anachozungumza. Kazi kwako baba, kaza uzi, msaidie kama mama yetu Samia anavyosema tuwasaidie vijana wetu. Tayari ameshasema na ametoa kile ambacho anafikiri kikifika kwako kitakwenda kumsaidia kutoka hapa alipo.